Asante Mfalme, asante Mungu mwenye neema. Babangu, ninaomba kibali chako jioni ya leo tunapozidi kujisikiliza katika mbele zako Babu, ukatusaidie, ukatutembelee na kututenda mema kwa Yesu nami nikiomba. Kwa hivyo ningependa tupate nyimbo za imani, tulete imani yetu karibu na Mungu atawabariki. Karibu sana ili tuendelee katika ibada hii ambayo Baba ametupa jioni ya leo. Amen. Nashukuru kwa ndugu anaitwa Geoffrey. Geoffrey Mugaiza, Mungu akubariki kwa sababu ya kusimama nasi pia kwa sehemu ya mashua ama ili gari. Lakini nasema Geoffrey, Mungu akupe kibali. Ingawa unaweza kuwa sielewi vile ambavyo unatufuatilia, lakini Mungu akutende mema. Nataka kuombea kuhusu magonjwa ambayo ni ya figo. Labda neno hili Mungu anaweza sikia. Najua inategemea. Kuna mtu anayeita Mungu na anasikia kulingana na shida mtu alionayo. Na mimi nimesema hivyo kwa sababu ya msaada huu ambao umetuma. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kibali kikubwa kiongoze na kutakasa ndugu Mwisraeli kwa sababu ya kusimama pamoja nasi katika ibada zetu hapa Chango. Baba yangu, kila mmoja aliyesimama ukambariki, na yule anayezidi kusimama ukambariki. Katika jina la Yesu nimeomba nikisema amen. Nashukuru Bwana atendaye mema. Kwa hivyo nimepata hii picha. Haja moyo wako litakaje? Amen. Amen.
Mi napenda Yesu Kristo na ni shukurani kubwa mbele zake ambaye ameniongoza nimefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusalimiane hewani wapendwa. Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Mi ni rafiki yangu amenielekeza mahali hapa. Mi mwenyewe natoka Cheptulu upande wa Muhudu kule. Amenielekeza hapa akasema kuna nabii wa kanisa la Eden amekuja Chango. Na mi sijui pande hii, nimeelekezwa tu. Hata gari nimeulizia tu, nimepita, umenipitisha. Akasema wewe kama mpole utafikishwa. Sikuwa najua. Mahitaji ya babangu, amekuwa tu mzee mzuri. Imekuwa hii mwezi wa 3 hii mwaka. Alikuwa anatembea na kukaa kumenyesha tu kama saa hizi. Akateleza tu na akaanguka. Hakutoka mahali pale, ikabidi tumuokote usiku. Ndio hakuweza kutembea tena. Tumepeleka Kaimosi. Amekaa huko wiki 3, akaekewa chuma kwa mguu, ndio akaekea hizo majela atembelee. Kwa hivyo ndio nikaona heri nikuja wamweke kwa maombi, Mungu aweze kumponya.
Ametoka Muhudu.
Ndio.
Ya, kuna pia mmoja hapa anatokanga Muhudu. Ako wapi? Josephine ako wapi? Ako nyuma. Josephine anatoka Muhudu, huko sehemu ya Muhudu. Na huko sehemu nimetembea sana. Nimeenda kule Mavadi, Makanda, si wapi, ndio yule dada. Anatoka karibu na kwenu.
Amen.
Kwa hivyo yeye anaweza kuwa amekuchukulia imani.
Amen.
Number 1, nimeona hii. Na kama ulielekezwa labda Mungu alikuwa na sababu.
Amen.
Na kumpenda Mungu ni vizuri, na pia kutii sheria ya Bwana ni vizuri. Lakini ile ambalo ningependa kuuliza, nimesema hapa hata lisali jaisha ndio mvua ikuje. Nimesema hawezi jua ukilala utaamkaje.
Ndio.
Unaweza lala ukiwa mzima, lakini asubuhi ukute si wewe.
Ndio.
Nimewambia hivyo. Aliteguka Hakuweza kutembea. Huyu alikuwa anatembea
Alikuwa anatembea tu vizuri.
na si anatembea sasa. Unaona huyu inafaa tembee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia hivyo.
Amen.
Nimekumbuka mama ambaye ako Kawangware. Unajua nimeona watu wakiwa wagonjwa wengi. Kuna chuma kumbe sijui ni waya ama ni chuma, waya. Chuma ikiwekwa kuna waya zilitokea, walitokea hapa waya kama 4. Kwa mkono waya zimekuja juu, zimekuja juu, zimekuja juu. Na amefungwa bandage. Mama mzetu. Nakumbuka usiku siku hiyo ndio naona kwa huyu. Nikamwambia mama. Akasema anaenda waende kubadilisha bandage. Na wabadilishe hizo waya. Na akasema ni uchungu. Nikaomba Mungu tu si baba akamponya basi. Ilikuwa Wednesday. Ilikuwa Sunday. Nikamwombea, nikamwambia sijui kufungua vitu mimi. So wakati unaenda kufanyiwa warekebishe, watoe hizi chuma waweke zingine, waweke bandage nyingine, kwa jina la Yesu ukuje hapo umepona.
Amen.
Ni wiki moja tu. Sunday, Sunday ana hizo vitu. Yaani hata wakati walienda kutoa walimwambia waoni haja. Inawezekana.
Ndio.
Huyu baba ni mzima.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu baba ni mzima.
Amen.
Na sijui vile ambavyo naweza mpata. Ndio jua nasema ni mzima.
Amen.
Huyu ako mzima. Sasa huyu ako afadhali. Wenye nimekutana nao ni tofauti na hawa na hawa na huyu. Lakini nimeona neema. So kama anaweza tenda yale ambayo najua kwa huyu ni madogo.
Amen.
Na hakuna kisichowezekana kwa Mungu.
Amen.
Mimi naaminingi tu Mungu anaponya. Na naaminingi tu yule malaika anayenitumia anatenda kazi.
Amen.
Na naaminingi kila wakati.
Amen.
Kwa hivyo jambo ambalo lipo, Elisha alituma Gehazi kwa sababu ya yule mama ambaye mtoto wake alikuwa amekufa. Akamwambia kwa sababu hayuko hapa, ako mbali, Gehazi, nakupa hii fimbo uende uwekee yule mtoto, lakini usiongeleshe mtu njiani. Alipofika katikati aliongelesha mtu. Akaangalia akasema, kwani kusalimia mtu ni shida? Inaweza zuia baraka? Inaweza. Alipoenda kuweka fimbo kwa mtoto hakuamka. Ndiye alikufa kabisa. Kwa sababu tu ya kudharau, kusema kwani lazima? Si nikusalimia tu huyu. Kuna inaitwa sheria ya Mungu. Mungu akisema ende utende hivi na ukitenda inakuwa sawa. Nauliza, unataka na mimi nitajuaje sasa? Kuna roho ananishuhudia uponyaji. Lakini sasa unaona naenda kwa boma kujua, ndio nimeona kwa maono amepona, lakini nataka kwenda kwa macho kuona amepona. So naendanga hivyo.
Amen.
Naendanga kwa boma. Unajua sio rahisi nabii arudi mahali ameombea mtu. Kwanza wanazimanga mpaka simu ama? Lakini mimi narudi hata kama ako hali mbaya, narudi pale kumuona. Na ndivyo hivyo mimi niko. Yaani narudi mara ya pili.
Amen.
Sasa nakuli because najua chenye nasema ni haki. Sibahatishangi Mungu. Sasa mimi nabii nitajuaje? Wewe niambie nitajuaje amepona? Niamini tu.
Taleta ushuhuda.
Aje. Aje.
Taleta ushuhuda pamoja na mwenyewe.
Ya, hivyo umesema vizuri.
Amen.
Na huyu anakuja Jumapili.
Amen. Amen.
Na
Amen.
nipe namba ya simu.
07.
Atakubali nimwombee.
Ndio.
Kuna wengine ni wakali. 0. Kuja unipe namba.
Lwayalanga vejive n'abazimbabasi kurulisa bulwale n'amatimoni kosi sangara subiranga muonyi lwayandola tibanga yandule. Asante. Asante. Ya, ni sawa, ni sawa. Amejua umekuja maombi. Ah, sawa. Masai ka Yesu Kristo mwami karaonya bosiza zimbara. Halo, Bwana asifiwe.
Amen.
Niko na kijana yako hapa
Eh.
na amefika hapa, ni kocha yangu anaitwa Pastor Nabii Asheri,
Eh.
na amekuja na picha, anasema baba yangu angependa kupona, kwa hivyo anakutakia mema,
Asante, asante.
na nina imani hili jambo litendeke. Mimi nimeonyeshwa kwa maono inafaa utembee kwa jina la Yesu,
Amen, amen.
na hili jambo nataka likukujie saa hizi, na ukiwa tu vile uko hivyo, nitakapomaliza kuomba nataka kuachane na hiyo mashela mwenyewe, na utembee usikie kuna uchungu utasikia, na usikate simu, uendelee kuniambia, alafu nitampa chenye atakuja akupake miguu yako, alafu kuje Jumapili kama umebeba mashela kwa kichwa chako, kwa jina la Yesu.
Eh. Yo. Eh. Eh. Eh.
Amen.
Amen.
Asante. Amini kwa damu ya Yesu ninapoenda kuomba nawe.
Yo.
Asante mfalme. Bandu ba Nyasaye lindi kwinye sikumanyamba kweli nyinga yali doka kandi kwitegeke nunundi. Haleluya, lindi lindi Yesu araza araranga bandu bebe bosi. Lindi lindi aratuka kwitegeke nunundi. Mwami wetu aratuka kwenye siku gotamba nyenga yali doka kandi kwitegeke nunundi. Haleluya, lindi lindi Yesu araza araranga bandu be bosi. Lindi lindi aratuka kwitegeke nunundi. Mwinyaboni lindi lindi kasekura divandi ogerere semba basi kwitegeke nunundi. Haleluya, lindi lindi Yesu araza araranga bandu be bosi. Lindi lindi aratuka kwitegeke nunundi. Haleluya, lindi lindi Yesu araza araranga bandu bebe bosi. Lindi lindi aratuka kwitegeke nunundi. Baba wetu wa mbinguni, mwana wa damu, nasimama kwa neno la kutosha Ridima. Tazama Adonai, nimesimama katika nyumba ya Baba Mwisraeli. Baba, saa imefika na wakati umefika ambapo ulisema mateso ya mwanadamu kuna wakati itafika mwisho. Tazama Baba Jehova amesimama kwa hospitali mbalimbali, lakini kijana amekimbia ni kwa sababu ya neema. Anataka uponyaji kwa nyumba hii. Baba, jioni kama ya leo ilikuwa kama leo. Baba alikuwa anatembea kwa njia iliyo nzuri, na pia atarudi atembee kwa njia iliyo nzuri. Baba, ponya miguu zake. Baba yangu, ponya miguu zake. Baba, ondoa uchungu masia. Wewe ni Mungu mkamilifu. Baba, namtoa kwa jela, jela ya vifungo vya kutembea na mashela. Mwana wa Daudi amechekwa, amedharauliwa, wamemwongea kinyume cha imani. Roho wa Bwana ninakataa, Jehova ninakataa, Baba yangu ninakataa, kwa jina la Yesu. Hiswa hiswa, kwa damu ya Yesu Kristo, tembea.
Tembea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tembea.
Tembea kwa jina la Yesu.
Asante.
Kwa jina la Yesu tembea.
Tembea kwa jina la Yesu.
Asante, asante. Amen, amen.
Kwa jina la Yesu tembea.
Amen, asante, asante.
Tembea baba.
Amen, amen.
Tembea, ya Jehova akupe kibali.
Amen, asante.
Tembea kwa jina la Yesu.
Amen, asante.
Naona neema ya Bwana iliyo kubwa.
Amen.
Tembea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la
Asante Mungu.
Kijana wako anakuaminia akiwa hapa baba, na anadai ya kwamba unatembea.
Jesus. Yesu.
Kwa neno la Bwana tunapona.
Jina la Yesu.
Pokea muujiza.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea muujiza.
Pokea kwa jina.
Amen.
Pokea muujiza.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea muujiza wa Jehova.
Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea muujiza wa ajabu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Shetani anaaibishwa. Shetani unaaibishwa.
Jina la Yesu.
Lucifer unaaibishwa.
Jina la Yesu.
Ibilisi unaaibishwa.
Jina la Yesu.
Jera unaaibishwa.
Jina la Yesu.
Vifungo vinaaibishwa katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Amen.
Endelea kutembea baba, endelea kutembea. Endelea kutembea na kupigia.
Asante.
Endelea. Mpigie simu. Enda hapo nje. Pigia simu umuulize chenye kinafanyika. Na unajua anatembea.
Jina la Yesu.
Na ameachilia hizo vitu zote.
Amen.
Hizi zenye anatembelea hizi.
Amen.
Tembea kwa jina la Yesu. Tembea baba, tembea. Pata nguvu katika mwili wako. Miguu zako zirudi vile ulikuwa. Baba Yesu, mrudishe kwa imani. Baba yangu, mrudishie miguu zake. Baba, mrudishie. Oh Yesu Kristo. Tembea katika jina la Yesu. Nguvu za shetani zimeshindwa.
Yesu, nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Kweli nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Za shetani zimeshindwa na Yesu.
Asifiwe.
Iwe Mwokozi
Haleluya damu.
ya Yesu,
Kuna mchungaji ako na nje anieleza haraka haraka jamani, simharakishe.
damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Yesu damu. Kweli malaika wa mbinguni shuka hapa tuombe.
Hapa tuombe,
Malaika wa mbinguni shuka hapa tuombe.
malaika wa mbinguni shuka hapa tuombe, asifiwe Mwokozi.
Oh, asifiwe. Asante Yesu. Asante El Shaddai, asante Adonai. Asante Mfalme. Asante Mwana wa Adamu, asante Roho Mtakatifu. Namchukulia imani jamii, na wewe uliye hapa kanisani, chukulia kwa wengine imani.
Mungu wa Isaka na wa Ibrahimu, asante Baba kwa
Chukulia tu wengine imani. Kuna jambo asante babangu, ni asante babangu, ni asante.
asante kwa
Ulisema mwanadamu hataingia mahali hapa kwa hasara baba.
leo Baba
Kila mtu anayekuja mahali hapa anapokea muujiza wake Masia.
la Yesu
Jehova Mungu wa Israeli baba, haitatoka alama ndani ya huyo ndugu Mwisraeli.
Mungu mwenye
Haitatoka hii alama ndani mwa huyo ndugu baba.
Kristo,
Haitatoka hii alama ndani mwa baba Jehova.
jina la Yesu Kristo,
Asante kwa maana wewe ni Mungu umekamilisha.
asante.
Baba yangu inuliwa ni utukuzwe.
Oh Yesu,
Kwako Yesu mwana wa Daudi nimeomba na kusema.
amen. Asante Yesu, asante Mfalme, asante Rabi.
Unajua amepona hivyo. Umeongea naye. Anasemaje? Ameachilia. Na ameachilia. Na imeisha hivyo. Imeisha hivyo. Ameachilia hizo vyuma.
Hallelujah.
Unajua amepona hivyo. Hatarudi tena huko. Hatarudi tena huko. Asante Mungu wetu. Mpigie simu. Endelea ongea naye usikie. Hiyo ameacha. Imagine hata tembea leo tena. Kile nitakupa ni ya mafuta kwa alama kubwa, maana pepo mchafu urudi. Uende tu pake miguu zake, wapake miguu zake. Upande huu na upande huu, shika impatie. Hata kuwa na hiyo shida hivyo tu. Ujioni hivyo tu. Imeisha hivyo. Mungu mwenye amekuleta alikuwa na sababu. Na aliyekukimbiza kutoka Muhudu mpaka huko ana sababu.
Ukiangalia mitandao sana kwa ajili ya EGTM TV, unapata vitu vingi sana ambavyo Nabii Asheri alizungumza, havichukui wiki, hata havimalizi wiki, hakuna. Hata kwa nchi yetu, hata wiki haishi. Hata kwa vile chenye kinaenda kutokea, labda chenye kinaweza kuja Mungu hata kiwe kikubwa aje, Mungu ananileteanga mimi wa kwanza. Na lazima Roho Mungu aninenee. Unajua kinakuja watu. Kwa hivyo malaika wangu ni wazuri, wana siri kubwa. Sema amen. Unajua mpaka ukuwe na malaika ambaye ana siri kubwa. Unajua malaika wote hawafanyi kazi moja. Malaika wote hawafanyi kazi moja. Si malaika wote wanaponya. Hata unaweza kuwa hapo malaika akuje umuone na ukufe. Si malaika wote wanaponya. Kila malaika ana kazi yake. Kuna malaika wa vita, kuna malaika wa kuponya, kuna malaika wa kufanya ile, kuna malaika wa kulinda watoto wako. Wote ni malaika, lakini si wote wanashughulika na njia moja. Si ati uone malaika wote anaponya, hapana. Soma Biblia. Malaika wote hawaponyi, kila malaika ana kazi yake na hawezi ingilia kazi ya mwingine. Maana nguvu zake zinatoshana vile alivyotumwa. Jehova tukuzwe. Ya, ndio naona wakati Yesu alikuwa kule Kana, wakamwambia Yesu, mama Yesu akaenda akamwambia Yesu, unajua wamepungukiwa na divai. Yesu alimuuliza, we mwanamke, ni kitu gani umekuja kunikwaza? Kwa nini unataka kunikwaza? Hujui saa yangu haijafika. Yesu alikuwa tu na malaika, lakini saa ya muujiza kulingana na divai ilikuwa haijafika. Na ndio naona kanisani si vizuri kuharakisha roho wa Bwana. Tulianga kwa maana saa haijafika. Kuna saa ya huyu leo, kuna saa yule kesho, kuna saa yule usiku. Hata kuna watu umekuwa hapa mchana lakini ndio usiku unaweza funuliwa mambo mengi. Mpaka ushangae unasema gai, na kama singekuja usiku. So hii ni imani ya kuandalia wewe